Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Bwana, mara nyingi sana kuna msemo ambao watu huwa wanautumia, wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja, au sio? Story ambayo kwa sasa na trend ni baada ya kuenea kwa story kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana kwamba Anjella ambaye alikuwa yuko chini ya record label ya Konde Music Worldwide kwa sasa hana makazi maalum, hana sehemu ya kuishi. Hiyo ni story ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kusemekana kwamba kwa sasa anaishi tu kwa marafiki zake ambao waliweza kumpa hifadhi baada tu ya Harmonize kuweza kumtimua katika record label ya Konde Music Worldwide. Hii ni story ambayo kiukweli imeweza kushtua watu wengi sana na ni story ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na baadhi ya watu kusema kwamba ina maana kwa kipindi ambacho Anjella amekuwa pale Konde Gang, labda hakuna hela yote ile ambayo aliweza kupatiwa ambapo ingemsaidia kwa sasa kuendesha maisha yake, ijapokuwa kwa kipindi cha muda mfupi tu, huku akiendelea kutafuta namna nyingine ya kuweza kuendelea na mziki wake na vitu kama hizo, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize alizungumza kwa mara kwanza kabisa akisema kwamba yeye ameweza kumruhusu Anjella kuweza kufanya kazi na mtu yoyote ule, kwa sababu kwa sasa hayuko chini ya record label ya Konde Music Worldwide. Ina maana tayari wameweza kuachana kwa salama na vitu kama hizo. Lakini Harmonize ameweza kupokea lawama nyingi sana kwa sababu aliahidi kumsaidia Anjella, lakini pia aliahidi kumpa matibabu kwa sababu tunafahamu kwamba Anjella alikuwa ni mgonjwa wa mguu, ijapokuwa kwa sasa bado Anjella hajafunguka kwamba alipatiwa matibabu au vipi, lakini Harmonize aliweza kuahidi kumsaidia kwa kila hali na sio kumwacha kama jinsi ambavyo kwa sasa ameweza kufanya. Ijapokuwa kwa watu wengi wanasema kwamba Harmonize alipomsaidia Anjella basi panatosha, kwa sababu Anjella alikuwa hafahamiki, alikuwa hana jina, lakini kwa sasa ameweza kutambulika. Ina maana hata akiachia kazi zake basi watu wengi watamsikiliza na watasikia kile ambacho anakiimba, kwa sababu ni mwanamke ambaye ana kipaji, moja kati ya wanawake ambao wanaimba vizuri sana hapa Bongo. Ukitaja wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sauti nzuri lakini pia mashairi mazuri, basi Anjella huwezi kukosa kumtaja. Sasa ni story ambayo kiukweli imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Kilichohuzunisha wengi ni kuhusiana na hii story ya Anjella kutokuwa na makazi maalum, kwamba anaishi tu kwa marafiki zake na vitu kama hizo, na hiyo ni kwa sababu aliweza kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide. Tunafahamu kwamba kwa muda mrefu hajaachia nyimbo mpya, na ni kwa sababu Harmonize inaonekana kwamba alikuwa yuko busy kabisa na mambo mengine na sio mambo kuhusiana na wasanii wake na vitu kama hizo. Sasa siku ya jana bwana Anjella aliweza kufanya mahojiano mafupi kabisa, japokuwa kuweza kuzungumza kiundani zaidi, kwa sababu sehemu ambayo alipokuwa alisema kwamba ni sehemu ambayo kuna kikao anakifanya na baadhi ya watu, labda ni kuhusiana na watu gani ambao kwa sasa watamsimamia katika kazi zake na vitu kama hizo, ndo labda kikao ambacho alikuwa yupo na anazungumza na watu fulani. Akasema kwamba kwa sasa sio kwamba hana sehemu ya kuishi, hawezi kukosa sehemu ya kuishi kwa sababu hata hapo mwanzo kabla ya kuwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide, basi kulikuwa na sehemu ya kuishi, kulala na malazi mengine na vitu kama hizo. Kwa hivyo hizo story ambazo zinazungumziwa kwamba hana sehemu ya kuishi ni story tu ambazo watu wengi wanazizusha katika mitandao ya kijamii, lakini mengi anasema kwamba atayazungumza hivi karibuni, na ni kwa sababu alikuwa kwenye kikao na vitu kama hizo. Sasa kwa wewe ambao unasubiria kwa mkubwa zaidi kufahamu hiki ambacho Anjella atakizungumza, basi fanya kusubscribe mapema ili uweze kupata story kiundani zaidi na kile ambacho Anjella atakazungumza hivi karibuni. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanatamani kuvifahamu kutoka kwa Anjella kuhusiana na masuala mengi ambayo yalitokea pale Konde Gang, vitu vingi ambavyo inasemekana kwamba alifanyiwa na mzee mzima Harmonize. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.